Sehemu yoyote ambayo umechili sasa hivi unaitizama GOSSIP, ndo maneno ambayo kupitia social networks zetu zote, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram tunafahamika hivyo. So make sure mtu wangu una subscribe, lakini pia una turn on notification kengele. Hiyo ni kwa ajili ya kukuhakikishia wewe kwa kwanza kabisa kupata yale mazuri yote kutokea hapa kwetu mjengoni, yani Gossip Unlock. Kile kitu kizuri ambacho amekifanya Zarina Hassan siku ya leo, kama gossip pia tumeona tukusogezee ili mradi uweze kurefresh pia kuweka sawa siku yako ya leo, na tulikupromise pia kwamba tutaendelea kutoa shout out kibao kwa wanangu wote ambao mmekuwa mnaifuatilia vizuri kabisa Gossip Unlock, yani chama la wana. Ninao wanangu kibao na baadhi ambao mnadropisha comment zenu mara nyingi kadri mnavyoweza, so nitafanya hivyo, nitapita na mmoja mmoja kadri ambavyo time itakuwa inaruhusu. So mimi nitakuwa nafanya hivyo, lakini cha msingi pia hakikisha unawaambia majirani zako kwamba chama la wana liko hewani sasa hivi. Naye mwanangu anajulikana kama Nick the African Kid, nakubali kile ambacho unakifanya na unadropisha pia comment zako hapo chini kupitia Gossip kama Gossip. Naye mwanangu pia anajulikana kama Judith Mervin, nakubali kile ambacho unakifanya. Hussein Chichi, na moja kati ya bidada anajulikana kama Zufa Kibwana. So moja kati ya kitu ambacho Zarina Hassan amekifanya na kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi pia nimeona michango yenu. So Gossip pia tumekusogezea, udropishe comment yako kupitia press ya comment hapo chini na tuone pia wewe unakizungumzia vipi hiki. Mimi nafahamu kwamba kupitia Gossip Unlock pia ninao mafans kibao ambao mnakubali kile ambacho anakifanya bibie Zarina Hassan kutokea UG Uganda, lakini pia TZT 255 Tanzania, ambapo sasa hivi Zari amekuwa kama ni mtoto wa Tanzania tu, kwa sababu amekuwa na watu wengi ambao wanamkubali, lakini pia michongo mingi ambayo amekuwa anaipata kutokea hapa Tanzania. Usisahau pia kwamba Zarina Hassan time ambapo alikuja hapa Tanzania kwa ajili ya dili la ubalozi, lakini pia aligumiana na ubalozi mwingine ukiachana na ubalozi wa Pedi, alikutana na Zari la kupewa ubalozi wa hiari na serikali ya Tanzania, ilimwamini pia ikampa huo mchongo. So shout out nyingi pia kwa Diamond Platnumz kwa sababu alimwamini Zarina Hassan akamleta Bongo, alafu Zari mwenyewe akapata mchongo mpya. Nitakudropshia maneno ambayo Zarina mwenyewe Hassani ameandika, inawezekana yakakujenga wewe pia ambaye unatamani kuwa kama Zari the Boss Lady, lakini pia wewe ambaye unatamani kupata mafanikio kama ya kwake mwenyewe Zari the Boss Lady kutokea SA South Africa, ambako sasa hivi ameweka makazi yake ya kudumu, lakini hajasahau pia mafansi wake kuwakumbusha na kuwaandikia yale maneno mazuri ambayo mmekuwa mnaenjoy kuona vile ambavyo anafanya Zarina Hassan. So make sure pia kupitia simu janja yako hausahau pia kusubscribe, kwa sababu hiyo ndio itakuwa kitu muhimu na kitakachokufanya wewe kupata yale mazuri yote kutokea hapa kwetu mjengoni. Zari amepewa majina mengi kiukweli, au vipi bwana? Amepewa majina mengi sana kwenye ni clip video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameandika maneno fulani ambayo ni mazito lakini pia ni mazuri kwake. So majina ambayo amepewa, before wewe hujataja jina ambalo unatamani kumuita leo, amepewa majina mengi sana. Kuna watu wanamuita mama tajiri. Hii ni kutokana na mafanikio ambayo yeye mwenyewe pia yuko nayo. Unafahamu ana mandinga kibao, lakini pia mjengo mkali South. Na juzi kati alivyotua South Africa alinunua gari mpya aina ya Benz, moja kati ya ndinga kali. So anastahili pia kuitwa mama tajiri, lakini pia kuitwa the boss lady sio kazi ndogo, lazima uonyeshe sababu za watu kukuita wewe boss lady. Wengine wanamuita mwigizaji kwa sababu pia kule Netflix sasa hivi ataanza kuonekana akiwa na Diamond Platnumz kupitia mtandao wa Netflix. So kupitia TV yako na simu yako janja utamwona pia kupitia huko Netflix. Hizo ni pesa ambazo Zarina Hassan mwenyewe anaziingiza, so anastahili kuitwa the boss lady. Lakini wengine wanamuita mwana mitindo kwa sababu pia ya mambo ambazo amekuwa akizifanya, yani uvaaji wake na vitu vingine zimepelekea yeye kuitwa mwana mitindo. Lakini pia kuna wengine au yeye sasa mwisho wa siku ameamua kujiita mama mipango au mikakati. Moja kati ya majina yote ambayo Zarina Hassan amepewa hapa na moja ambalo yeye ameamua kujiita Mama Mipango au Mikakati. Unaweza ukachagua lipi wewe la kuishi nalo kwenye majina ambayo yeye ameamua kuyadropisha hapo chini. Unaweza ukaniambia ni jina gani ambalo wewe unaona linamfaa yeye kama yeye, ambalo amepewa na mafans ya kumuita Mama Tajiri au yeye kujiita mama wa mipango au mikakati. Na mikakati ambayo Zari amekuwa akiifanya ni mikakati kibao ambayo sisi tumeona amekuwa akiifanya na anafaidi pia, na ndio maana siku zinavyozidi kwenda anapata mafanikio. So kama unatamani kuwa kama Zari, hakikisha pia unafuata baadhi ya rules and regulation ambazo Zari amekuwa anazifanya. Mwanangu Sweet P, na kuona pia na comment zako mimi nazifanyia kazi sana. Endelea kufuatilia Gossip Unlocked sehemu yote ambapo unatokea. Wale ambao mnaniwekea bendera pia naona mna zinawakilisha, kuna watu kutokea Uganda, Kenya ambao mnaifuatilia Gossip Unlocked pia nakubali michango yenu. Mwanangu Ali Hadija pia nakubali kile ambacho unakifanya. Endelea kufuatilia Gossip Unlocked sehemu yote ambapo upo. Nitaendelea kufanya hivyo na kutoa shout out kama vile ambavyo time yangu itakuwa inaniruhusu. Zufa Kibwana sehemu yote ambapo unatokea pia usiache kuitizama Gossip Unlocked. Nilikupromise pia kwamba mwezi huu wote before haujaisha nitatoa shout out kwa wanangu wote ambao mnadropisha comment zenu hapo chini na nitazifanyia kazi pia. So make sure hauachi kuitizama Gossip Unlocked. Tomorrow is another beautiful day.